Mimi nafikiri nimekutoa ndani kukuleta hapa kwa mazungumzo zaidi. Mama, nafikiri unajua kwamba leo ni siku ya maziko. Lakini nimekuleta kuzungumza kitu hichi kimoja mamangu. Mimi bwana napata mashaka sana katika huu msiba wetu. Unajua nimejaribu kukompea matukio kuyaunganisha, yananipa utata katika akili yangu juu ya hichi kifo cha nani, cha mdogo wangu Selina. Hivi unakumbuka kwamba juzi tukupo pale barazani, akatoka Selina, sijui ulimtuma wapi mwenyewe huko. Ile siku ile juzi. Bwana mama, kuna mtu aliniita hapa katikati hapa akaa ananitongoza nikamkatalia. Akanambia, utaona, utaona jua litokucha. Sio napata vizuri mamangu? Sasa zile kauli nimeziambatanisha, nimeziunganisha na matukio ambayo tokezea juzi tu, mdogo wangu katoka ndani ghafla, kichwa kinamuuma, kichwa kinamuuma, mara ghafla chini pu na mtu kupoteza maisha. Mama, hichi kifo sio cha kawaida.
Hata mimi na wasiwasi nao sana.
Na kama kina utata basi mama yangu ni kwamba hivi, mimi natoka sasa hivi. Naomba hawa majirani wasije wakachukua maamuzi yoyote ya kwenda kuzika pasipo mimi mwenyewe kurudi kaka yake. Kuna sehemu naenda mama, ila nitarudi ndio tutaenda kufanya mazishi. Ila chonde chonde wasije wakachukua maamuzi yoyote ya kwenda kuzika pasipo mimi kufika mamangu.
Sawa.
Umeelewa mamangu?
Sawa.
Twende ndani mamangu.
Kuweke. Mganga vina vina nikuweke. Na mganga vina vina nikuweke. Mganga vina vina. Ukishikika ukishikika namba vina vina nikuweke. Ukishikika ukishikika vina vina nikuweke. Dawa zilashia. Dawa zilashia. Miangezi yetu.
Ndente vina vina nikuweke. Ndente vina vina nikuweke. Ndente vina vina nikuweke.
Namba ukishirika ukishirika kidogo namba kati kuna hani haya ya wakitenda kushibe kuona haya ya nani na kama hai so okay namba huyo azaizape azaizape mwekedu mwekedu ma mwekedu mwekedu ma namba kivina vina namba akishirika namba azaiza namba azaiza.
Hivi nyinyi mna nini? Muda mrefu nawaita mji.
Na tumekuja mkuu.
Afu mshenzi usipo kunibisha sawa? Sasa nimeleteni hapa.
Kwamba kaka yake Selina amekataa kuzika. Na hili ni tatizo.
Wewe tunafanyaje?
Kwa jinsi nilivyowaona, jinsi palivyoondoka, wale wameenda kwa mganga. Hivyo basi, dawa ya moto ni moto, dawa ya maji ni maji. Wao wanaenda kwa mganga na hakika, ila nimeweteni hapa kuunganisha nguvu.
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Hawawezi kufanikiwa chochote kile, hawawezi kufanikiwa.
Hafanikiwi.
Hawana uwezo.
Sisi tuna nguvu mara 10 yao.
Ndio.
Hivyo basi ni lazima tuweke nguvu hapa ya pamoja. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Mganga, tumekuja kwako, tuna shida.
Ndio.
Tuna shida na imani utatusaidia.
Kabisa.
Ndio.
Mwanyota, ungeongea naye, ungemuelezea.
Mganga, kama alivyoongea ndugu yangu hapa, si bwana tuna matatizo. Tumetoka na miguu yetu huko nyumbani, tumekuja hapa ili tupate solution ndugu yangu. Bwana, labda tu nianze kukueleza tu jinsi ilivyokuwa ndugu yangu. Mimi bwana na mdogo wangu wa kike anaitwa Selina.
Ndio nilikuwa nimemchumbia.
Ndio.
Anaitwa Selina. Hivi karibuni kabla ya tukio kutokea, aliniambia bwana kaka, nilikutana na kaka mmoja akaniambia utaona. Nikamwambia hebu nipeleke kwa huyo kaka ambaye alikwambia utaona. Ni nani mwenye majukumu ya kukwambia utaona wewe kama sio Mwenyezi Mungu? Hebu tutoke hapa, mguu wako mguu wangu, ukanionyeshe huyo mtu alikwambia utaona. Unaona mganga? Hatujakaa sawa, kesho yake Selina anatoka ndani ghafla tu anaanguka na kutoa mapovu na mtu kufa. Si unaelewa ndugu yangu hapo? Ambapo leo sasa ndo msiba wake sasa.
Yaani mganga, hivi tunavyoongea tumeacha mwili wa marehemu ndani. Tukasema hapana, kwa sababu huyu mtu kafa ghafla ghafla na hatujui kwamba huyu mtu kafa kwa mipango ya Mungu au mkono wa mtu. Sasa tumekuja hapa kwako mganga ili utuangalizie kwamba huyu kafa kwa mkono wa mtu au kafa kwa mipango ya Mungu. Hicho ndo tunataka tujue.
Huyu mtu yupo.
Mganga, huyu ninapokuelezea hapa kwamba ameshakufa na sasa hivi kwa attention kwenda wapi? Mazikoni. Yaani twende tumpeleke kumzika. Sasa unaponiambia kwamba huyu mtu yupo kwa maana kwamba unaniambia kwamba huyu mtu ni mzima, yupo kabisa hai.
Huyu mtu ana uwezekano wa kurudi. Lakini mnataka kufanya nini?
Mimi nafikiri mganga kama alivyoongea huyu mtu, lengo la kuja hapa, kama kuna mkono wa mtu tujue namrudisha vipi mdogo wangu. Hilo ndilo lengo.
Hicho ndo cha muhimu.
Ndio. Wameenda kwa mganga.
Ndio.
Lakini hawataweza. Hawataweza kuzuia hili. Kuzuia hili. Hii haizuiliki. Haizuiliki. Hii haizuiliki. Haizuiliki. Hata kwa dawa. Wale ni watu wadogo sana.
Wale ni watu wadogo sana.
Na hawana nguvu yoyote ile.
Na hawana nguvu yoyote.
Hivyo basi.
Ndio.
Sisi tutegemee ushindi. Tutegemee nini?
Ushindi.
Tutegemee nini?
Ushindi.
Ushindi ni wa kwetu. Na ni lazima. Na ni lazima. Selina wa kwetu. Hakuna la kucheza na Molimoli. Molimoli, nenda kapumzike. Ukanisalimie pia.
Masharti yangu mtaweza?
Sasa mganga hapo inategemea sasa na masharti.
Nauliza tena. Je, masharti yangu mtayaweza?
Mimi labda mganga niongee kitu kimoja kwamba hivi masharti yako tutayaweza endapo kama itakuwa yako ndani ya uwezo wetu.
Yaani inategemea sasa na masharti.
Sharti yangu la kwanza. Kwanza malipo yangu. Nahitaji shilingi milioni 4.
Sasa nini tena? Sasa milioni 4 mganga.
Na sharti yangu la pili, nahitaji muniletee mchanga ambao unapatikana katikati ya bahari.
Sasa mganga, kwani hamna masharti kidogo tu ambayo tunaweza tukafanya? Mbona masharti magumu? Milioni 4 mchanga wa bahari.
Na sharti langu la tatu, nahitaji sehemu yenye jangwa hapo hakuna nyumba yoyote ama kiota chochote, ili tuweze kujenga vibanda.
Ndio mganga.
Sasa vibanda tunavijengaje hapa mganga?
Sio vibanda, vibanda.
Vibanda. Sawa.
Ni bwana mganga, tusifanye kama tunakomoana bwana ndugu yangu. Unaposema sijui milioni 1, sijui vibanda, sijui mchanga katikati wa bahari, tunautolea wapi ndugu yangu?
Hebu tuangalie hali zetu mganga. Mbona kama unatukomoa?
Kama mnaweza kupata hivyo vitu, nendeni mkazike, lakini msimalize tatu. Nendeni mkazike. Kama mnaweza kupata hivyo vitu, nendeni mkazike, lakini msije mkamaliza tatu.
Kwa maana kwamba tukazike lakini tusimalize tatu.
Yani si ndio maana yake kwamba tukazike afu tusimalize tatu.
Ndio.
Mganga sawa, nimekuelewa.
Nendeni, nendeni.
Sawa.
Selina. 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 Kuanzia sasa wewe ni upo chini ya himaya yangu mimi. Na kwenye dunia hii ya nyama huwezi tena kuonekanika na mtu yoyote yule zaidi yangu mimi na washiriki wenzangu. Na kuanzia sasa mimi ndio mumeo. Nilikwambia mimi nina uwezo mara 10 ya mwanadamu. Sasa umekubali na umeona mwenyewe. Kwa sasa nitafanya ninachokitaka na utafanya ninachokitaka mimi. Sio wewe tena. Unasema huwezi kuendana na mimi? Selina, binti mrembo. Moli, naomba uje. Hongera. Hongera wewe. Huu ni wakati kumtumia binti huyu. Moli, naomba. Naombeza. Nipe nguvu. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Na huu ni wakati wangu wa mimi sasa kufanya lile ninalolihitaji. Si kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wenu nyinyi. Unaweza ukaenda. Lecho, nimekuita hapa, hii ni dharura.
Ndiyo mkuu.
Nataka nikutume. Unaelewa?
Ndiyo.
Uende kwa yule mume wake Selina. Nahitaji uende ukamshawishi kadri uwezavyo waweze kufanya tatu. Maana wasipofanya tatu, yule binti atakuwa ni hatari sana. Tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Kwa hiyo nakupa maagizo haya uyatii. Tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Na mimi natoka hapa nafuata yule kaka yake yule, nimshawishi wafanye tatu.
Sawa.
Tumia uwezo wako. Yule bwana umshawishi. Tumeelewana? Tumia uwezo wako.
Ndiyo.
Na sitaki kusikia nimeshindwa.
Sawa.
Tumeelewana?
Ndiyo.
Na kuruhusu naomba uondoke.
Nilikuwa wewe si ndio mchumba Selina?
Ndio mimi.
Hivi nilikuwa nataka nikuulize, Selina ni Mkristo au Muislamu?
Selina yule ni Muislamu kwa sababu jina lake la Kiislamu alioazimiwa anaitwa Aisha. Kwa hiyo Selina ni jina tu la ukoo.
Sasa mimi nilikuwa nikushauri, kwani usingeenda kuambia familia yake kwamba malizie msiba, yaani ufanye tatu?
Ni kweli ndivyo ilivyo. Na ndio uhalisia ulivyo kwamba Muislamu yoyote akifa lazima afanyiwe tatu, afanyiwe 40. Mimi najua hilo swala. Lakini yani mimi naona ili swala la 3 na 40 hili ni familia yao wenyewe. Mimi kiukweli ilikuwa niwe mmoja wa familia yao, si unanielewa? Lakini Selina alikuwa ndio aniunganishe, kwa maana niwe mmoja wa familia yao, lakini imeshindikana. Mungu kampenda zaidi, imeshindikana. Si umeelewa dada?
Ndio.
Kwa hiyo mimi sina maamuzi ya kusema kwamba naenda nikawashauri kwamba bana tufanyeni hichi na hichi. Mimi ni kama bendera kufuata upepo tu. Kwa hiyo nikiambiwa bana tufanye tatu, basi nafanya tatu. Nikiambiwa bana tusifanye tatu, hivyo mimi nafuata tu, kwa sababu sina uwezo wa kucomment kucommand kwamba bana tufanye tatu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Umenielewa? Sasa dadangu, nikushauri kitu kimoja. Mimi na wewe hatuhusiki kwenye ule msiba, si ndio?
Ndio.
Mimi naona ili swala la sijui la tatu la nini tuachie wao. Umeelewa dadangu? Tufanye ya kwetu. Wao wakiamua kumaliza msiba sawa. Wasipoamua basi sawa. Kwa hiyo mimi na wewe msiba haufanyaje? Hautuhusu. Au dadangu unakuhusu?
Au nusu.
Basi si tufanye mambo yetu. Hilo swala sijui ya kumaliza msiba sijui na nini tuachane nalo. Umeelewa dadangu?
Sawa.
Nashukuru.
Nimewaita hapa. Hichi ni kikao cha dharura.
Ndio.
Unajua nimewapa kazi. Lakini mpaka dakika hii hiyo kazi mmeshindwa. Na msipoangalia kila mmoja atapotea. Kwa sababu mmefanya ushenzi. Wewe nilikupa kazi na wewe kama mwanamke.
Mkuu, nilienda lakini alichonijibu kaniambia ule msiba haunihusu.
Nilitaka utumie nguvu zako. Msipoangalia tunaangamia wote.
Mkuu, umenichanganya. Kwanza umesema tusipoangalia tutaangamia kivipi?
Yule binti amekuwa ni kigeugeu. Anabishana na mimi. Na anasema kwa sasa hataongozwa na mimi tena. Atajiongoza mwenyewe. Na mkiangalia wote ni uzembe wenu nyinyi.
Sasa mkuu, unafanyaje?
Na wote ni uzembe wenu. Sasa tunafanyaje? Ni uzembe wenu.
Sasa mkuu, unaposema hivyo na wewe ndio mkuu tunakutegemea.
Wewe mshenzi nini wewe?
Samahani.
Kwa nini ulishindwa ile kazi? Wewe ni mwanamke, unataka upambane umshawishi. Uende na nguvu zako za ujinini. Kwani hujui?
Najua.
Mkuu, labda nikwambie kitu. Tutafanya kadri tuwezavyo tuhakikishe tatu inafanyika.
Msipoangalia tutaangamia wote hapa. Tumeelewana? Inabidi mtoke hapa mkamshawishi kaka yake, familia yake, muishawishi waifanye tatu.
Sawa.
Maana kati yenu wote hapa hamjui maana ya tatu nyinyi. Maana ya tatu wakiifanya pale panaliwa kuna chakula. Na sisi tutumie kutumia mfupa kumkata ulimi. Na yule binti kilichomsumbua kwa sababu mpaka sasa hivi ulimi hujakatwa. Ndio maana kiburi sana. Sasa nimeagiza kwa mara ya mwisho. Nendeni kwenye familia yake mkaishawishi familia. Tena kikubwa ni kaka yake ndo mbishi sana yule. Mumshawishi.
Ni kuahidi kitu kwa hali na mali. Tutafanya jambo hilo hapo liende sawa na utafurahi mkuu.
Sikia niambie. Hili swala sio dogo, hili swala ni kubwa sana. Wale waifanye tatu ili sisi tupate nafasi ya kuchukua mfupa na kukata ulimi wake.
Sawa mkuu.
Na mkifanya hivyo kuna zawadi kubwa sana tawaandalia.
Kweli mkuu.
Maana siku nyingi nyinyi hamjala nyama.
Mkuu.
Si ndio?
Ndio mkuu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Tutafanya kadri tuwezavyo tuhakikishe tatu inafanyika.
Nyama.
Tatizo dogo sana hili.
Na tena sio nyama Na mpaka juisi yake pia.
Ndogo sana, ndogo.
Sawa dogo sana hilo mkuu.
Ila naombeni kuweni makini sana.
Sawa.
Tumia uwezo wako, sawa?
Sawa mkuu.
Mshawishi ambaye ni mpenzi wake.
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Mpaka kubali. Tumia uwezo wako wote uliokuwa nao. Na kama nguvu zinakuishia uniambie.
Sawa.
Sawa? Tuko pamoja?
Ndio mkuu.
Ila na miruhusu muondoke hapa. Msifanye uzembe mwingine wote ule.
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Sawa.
Amba mganga kazi zanza pele. Mganga ndibaizanza pele. Mganga ndibaizanza pele. Mganga namba iye. Aya mganga, aya mganga kazi zanza pele. Naona mmefanya mambo yenu leo, mmeamua kunitembelea.
Nisikilize. Nimekuja hapa kukupa onyo. Wale vijana waliokuja hapa, usije ukadiki kufanya jambo lolote lile.
Nasemaje? Hii ni kazi yangu. Kazi yangu ni kuwatibu wagonjwa. Kama umekuja kuaguliwa, nitakuagua, lakini usije kwa ajili ya kunitishia mimi.
Nisikilize. Kama unaamua haya na kama unawashwa, mimi nitakukuna wewe. Na ole wako. Ole wako Selina arudi.
Nakwambiaje?
Nadhani unifahamu.
Sikiliza nikwambie. Kama na wewe umekuja kutibiwa nitakutibia. Lakini kama umekuja kwa ajili ya kutaka kuniumiza mimi na kunizuia nisifanye kazi yangu, hii ndio kazi yangu nililorithishwa na babu.
Yaani wewe unanitisha mimi?
Nasemaje? Dawa ya moto ni moto na mimi ni moto.
Sasa huo moto unaosema usemea huo nitauzima mimi.
Nasemaje? Huwezi kunifanya chochote.
Mimi nina uwezo nikitaka. Nikitaka. Hili jua hili halizami salama na wewe nakuzamisha.
Naomba upotee katika kigingi changu.
Umeelewa?
Unakuja kunitishia maisha? Mimi ndo mganga mkulu ngwa. Mimi ndiyo mganga mkulu katika kijiji hiki. Hakuna yoyote ambaye anaweza kuniangusha mimi. Nasema hivyo tayari. Nasema hata kijikanyaga nitamkanyaga. Mganga kujoa kavite. Mganga kujoa kavite.
Vipi jirani yangu? Mimi nimekuja hapa na kuona mara unakwenda huku, mara unakwenda huku, mara unakwenda hivi. Tatizo ni nini jirani yangu?
Jirani, yani ulivyounga mlango nimeona hofu kubwa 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 sana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nimeona kama mzimu, mara unakwenda hivi, mara unakwenda hivi.
Ehe.
Ndio maana nikawa na hofu nilivyotoka tu. Yani ndio maana nikaja kuangalia kwanza. Maana nimeogopa jirani.
Ndio.
Sina hata amani.
Jirani, ni mimi jirani yako, nimekuja kwako hapa kuja kuomba mboga. Na kiporo changu hapo nyumbani hakina mboga. Nikasema niende kwa jirani, akanisaidia mboga, nenda nikajisaidia nyumbani.
Tumemaliza kula sasa hivi. Sina hata mboga jirani.
Sawa sawa.
Nisamehe.
Sawa, lakini tatizo hili inatakiwa tuliongelee kesho. Sasa hivi kumekuchwa, huu ni usiku. Jirani yangu, mimi naondoka, kwa heri.
Haya, siku mwema.
Sawa sawa.
Kalale salama.
Mdogo. Mbona unafanyana hivi mamdogo? Mama anazingua mamdogo. Hivi mamdogo, kitendo tu cha kwenda chooni mamdogo. Unajua kabla kwenda chooni nimeandaa chai pale mezani. Nimeweka chai yangu ya maziwa pale freshi na chapati 4 za kushiba. Nimesema chapati 4 kwanza, hii chai ni hifadhi kwanza hapa mezani, niweke mezani, niende chooni, zeni nifanye mambo yangu, nirudi nikae chini nitulie ninywe chai. Natoka chooni chai imenywewa. Hivi mamdogo, mimi nikinywa chai naona nafaidi sana. Chai yangu umekunywa kwa maana chai yangu umekunywa.
Hivi sasa hivi una matatizo ya ubongo eh?
Ah. Sio matatizo.
Au unavuta bangi?
Mamdogo, mimi sivuti bangi.
Ila
Kile ninachokwambia ni uhakika. Nimeweka chai yangu pale ya maziwa fresh na chapati 4. Kitendo cha kutoka tu pale mezani kwenda chooni kujisaidia kurudi, chai imeisha na chapati hamna, zibakia vyombo vitupu.
acha bangi baba, zitakutia kichaa. Kwa hiyo hakika unaona kwamba mimi ndio nimekunywa ile chai.
Sasa tunakaa mimi na nani hapa ndani? Tunakaa mimi na nani hapa ndani zaidi ya mimi?
Acha kuvuta bangi baba, zitakusumbua kichwa.
Hivi mamdogo.
Acha kabisa, zitakutia wazimu, zitakuacha utavua nguo.
Mamdogo, mimi sivuti bangi. Narudia tena. Mamdogo, mimi sivuti bangi. Ninachokiongea na kimaanisha kwamba hivi, chai nimeweka pale mezani, hakika chai nimeweka pale mezani na chapati 4. Nimeenda chooni kurudi sijakuta chai wala chapati, zaidi ya kukuta kikombe kitupu na sahani tupu. Mamdogo, tunakaa mimi na wewe hapa ndani. Alokunywa chai yangu ni nani na zile chapati ni nani kama sio wewe mamdogo?
Kwa hiyo nimegeuka msukule dakika hii kuingia ndani ninywe chai haraka nitoke nje nikae hapa niendelee kufanya shughuli zangu.
Sasa ni nani mwingine ambaye amekunywa chai yangu kama sio wewe mamdogo? Mbona tunafanyana hivyo?
Usinichanganye, mimi unanichanganya na bangi bangi zako. Tena toka hapa, toa wenda wazimu wako hapa.
Mamdogo, mimi nikila unaona na faidi.
Acha kabisa.
Nikinywa chai unaona na faidi.
Tena usinipigie kelele hapa. Tena ondoa kelele zako hapa.
Sawa. Sawa mamdogo.
Mwenda wazimu wewe.
Kula wewe. Hata chakula nichokipika kula wewe.
Toa kichaa chako hapa.
Kwa sababu mimi nikila unaona na faidi, nikila unaona nanenepa. Yaani nikila mimi unaona nanenepa.
Toa wenda wazimu wako hapa.
Sawa.
Bangi unazovuta achana nazo mwehu wewe.
Mama.
Hii sauti ya Selina.
Sasa Mayele, hapa kwa kina Selina.
Ndio. Kwa kina Selina.
Hapa ndo nyumbani kwao.
Ndio nyumbani kwao.
Yule mwanamke, yule mke wangu ambaye nimemfungia ndani kule.
Ndio.
Kwenye chumba changu. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba yule binti nampenda sana.
Nampenda.
Nataka awe katika himaya yangu, awe chini ya unyayo wangu.
Asifurukute.
Kwa sababu nahisi kuna watu wanacheza na akili yangu.
Nataka kucheza na akili yangu.
Inaweza ikawa familia imefanya tatu kimya kimya.
Imefanya kimya.
Naje kupima nijue kwamba hawa watu wamefanya tatu Au la.
ama la.
Sasa nipe niangalie. Shika. Nimeshaangalia.
Umeona?
Unajua Mayele?
Ndio.
Kuna watu wanacheza na akili yangu.
Wanacheza na akili yako.
Hasa huyu Manyota.
Manyota.
Nimeangalia hapo, nimepima. Huyu kaka mkubwa anakataa kufanya tatu.
Anakataa.
Na unafahamu?
Ndio.
Selina lazima nimkate ulimi.
Lazima akate ulimi. Lazima akate.
Ili asiendelee kunisumbua. Awe chini ya nyayo yangu, awe chini ya nyayo zangu.
Asifurukute kabisa
Maana yake nampenda sana Selina.
Unampenda sana.
Sasa kuna namna ya kufanya.
Kuna jambo la kufanya
kwenye hili. Ni lazima tatu ifanyike. Cha kufanya. Odi. Odi.
Ehe, kimekuleta nini hapa?
Alikuwa napita hapa sasa nikaona leo niombe maji bwana nyumbani.
Kwa hiyo nyumba zote hiyo hujaziona. Umeona hii hapa?
Kwa sababu ni nyumbani mama, eh?
Au umeona unajua umalizie na huyu alobaki au?
Nani tena huyo mama?
Humjui ni nani?
Mama, maana kana fumbo, usizi kufumbua. Yaani nimalizie ile baki kwamba unamaanisha nini?
Ninachokimaanisha umeshakielewa kwamba mimi ninamaanisha nini.
Kitu gani?
Umeshaelewa ninachokimaanisha. Juzi umelia sana kwenye msiba. Umelia sana. Kumbe pale unatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Unamaanisha nini mama?
Umenichukulia Selina na Manyota na kuja kumalizia.
Mama, Selina amemchukua.
Hivi wewe kijana mzuri tena smart, kumbe umchawi kiasi hicho?
Mama, ni mchawi.
Mungu jamani. Mama hapa sasa ndo naamini. Kwa hichi kijiji hichi kuna watu ni wanafiki. Mama, mimi uchawi na wapi mama? Hebu niangalie mama, mimi mweupe, hebu angalia.
Kijiji chote hiki kinajua kwamba wewe ndio umemuua Selina. Kijiji kizima kinatambua kwamba hakuna mtu mchawi kama wewe. Hakuna mtu mwanga kama wewe.
Mama, mimi unanijua. Mimi mama unanijua.
Wewe unaitaka roho yangu au unataka kitu gani?
Hapana mama. Hebu nisikilize mama.
Ndio unakuja kumchukua Manyota?
Mama, nisikilize mama. Mimi siwezi kumua Selina, mimi sina chochote mama, sio mchawi.
Hivi naomba nikuulize, wewe pua yako imeangalia juu, imeangalia chini?
Mama,
Sasa kama pua yako imeangalia chini, ulikompeleka Selina wewe pia utakwenda huko huko. Kilichokuacha umemuua Selina ni kitu gani?
Mama, una uhakika gani wangu useme hivyo? Mimi sijaua mimi. Wote tutakufa, lakini sisi kumuua binadamu mwenzangu, hiyo kazi kapewa mtu mwingine kumuua. Mama, hichi kijiji ni ukuta wanafiki, usisikilize.
Ndio ninakushangaa ukiingia kwenye mamlaka ya Mungu ya kumuua. Ndio nimekushangaa sana yani. Naomba uondoke kwangu.
Mama, naomba nisikize mama.
Naomba uondoke.
Mama.
Ondoka kabisa. Mchawi mkubwa wewe. Toka kabisa, toka kabisa. Mwanga wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Ole wako nione itilafu kwa mwanangu. Ole wako nione itilafu kwa mwanangu mpumbavu.
Mimi Mungu atanilipia.
Tena usimshirikishe Mungu katika uchawi wako.
Mimi naondoka, ila Mungu atanilipia.
Ondoka kwenye uwanja wangu mpumbavu wewe.
Mimi ni mchawi mama, mimi.
Ondoka kabisa nisikuone hapo au nikuitie watu saizi hapa.
Mungu atanilipia tu mama yangu.
Unawaka mpaka mchana kweupe. Wewe unawaka usiku, unawaka mpaka mchana. Wewe hapo kwangu umepazoea.
Mungu atanilipia mama.
Mshenzi mkubwa wewe.
Mimi ni mchawi mimi.
Mungu hawezi kumlipia mtu mchawi hata siku moja, mpumbavu.
Sawa. Siku ambayo sitoje kuisahau kwenye maisha yangu ni siku ya leo.
Kwa nini mkuu? Kitu gani kimetokea?
Nimezalilishwa sana.
Umedhalilika kivipi?
Unajua leo ilibidi niende kwenye nyumba ya kina Selina kwenda kuangalia, je, wamefanya tatu au la. Ila nimefika pale, nimegonga mlango, kwa bahati nzuri mama Selina akatoka.
Mama yake mzazi
yule mama ameongea maneno kiasi ambacho kwamba amejua kila kitu kuhusu mimi.
Kila kitu kuhusu wewe?
Nimejaribu kujielezea, nimejielezea kadi niwezavyo, nimeruka futi 100. Na isitoshe hivyo, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi ni vita ya watu wawili.
Ndio.
Selina na kaka yake.
Mimi nina wazo kiongozi. Kwa nini tusimuue na mama yake kama naye amejua haya?
Ni wazo zuri. Na Manyota ndiye aliyemwambia yule mama.
Ah.
Na amemwambia kwamba mimi nimemchukua Selina na nafuata yeye. Mama yake huyu lipo la kufanya. Ila Selina ndo amekuwa ni kikwazo kikubwa sana. Kila alipanga Selina anakuwa analipangua.
Yeye ndio anaingilia kila kitu.
Kila kitu. Huyu Manyota kwa sasa naye aanza kunipanda kichwani.
Naye pia amehisi kwamba wewe unahusika.
Yule hajahisi. Yule anajua moja kwa moja. Unajua nini? Waswahili wanasema hivi, tutakililia wembe unampa.
mpe Ndio.
Akijikata
ndipo atajua
ndipo atapunguza shobo. Sasa ipo njia ya kufanya.
Njia gani hiyo?
Kwa sasa niache, siko sawa. Acha nikapumzike.
Sawa.
Selina, Selina, naumwa sana, naumwa sana Selina, nateseka. Naomba lipize kisasi hichi kwa mjukuu wa Changoma, endapo mimi nitakufa.
Dawa hii ninayoifanya hapa ni kwa ajili ya Manyota. Maana Manyota ameanzisha vita na mimi, na vita hii hawezi kuishinda. Manyota! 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 Manyota. Sasa karibu katika himaya yangu. Utakwenda kuungana na wenzao watangulia. Kifo chako ni siku ya leo. Baada ya molimoli sasa ninatungunya. Nategemea hii kazi utaifanya vilivyo. Natega mtego huu ukunase Manyota na sije kufeli. Kama Selina nilimfanya wa kwangu, naenda kufanya utangulie. Nategemea kuona hilo. Na nasema katika nyumba hii vilio vitatanda, maana hichi ni kilele chake na lazima tatu ifanyike. Selina ni wa kwangu tu. Nilijua alizami salama. Kama hizi dawa hapa ukizitambuka, Manyota kijana mweupe kama wewe ushindane na mimi namiliki hii dunia. Tungunya. Sawa. Unajua kuna watu wanataka kucheza na akili yangu. Unakumbuka mchana ule
Ndio nakumbuka mkuu.
nilikwambia kwamba nitatoka hapa nitakwenda kwa kina Manyota.
Ndio mkuu.
Nilifanikiwa nikafanya dawa yangu ili Manyota aitambuke ile dawa, na akitambuka tu inakuwa kazi imekwisha.
Ndio. Anafariki dunia.
Baada ya kuitwa Manyota
Ataitwa marehemu.
marehemu,
Nakumbuka kabisa.
RIP, rest in peace.
Manyota.
Lakini kuna mpumbavu ameingilia hii kazi. Nakuta Selina ameenda kuitoa ile dawa.
Amewezaje kuitoa mkuu?
Unajua Selina kwa sasa ni mzimu. Yupo katikati. Hii ni vita. Hii ni vita vita. Kwa sababu ameshindwa kunisikiliza mimi.
Mkuu hawezi kupambana na wewe mkuu. Wewe una nguvu sana.
Sasa mapenzi nitaweka kando.
Ni lazima.
Yeye anataka tupekeane moto. Sasa hajui moto wangu mimi ulivyo. Umemwona huyu?
Ndio mkuu.
Huyu anaitwa Tungunya.
Tungunya
Nimemtoa katikati ya bahari kama nilivyokuambia.
katikati ya bahari. Hakika mkuu umeifanya kazi. Hebu niishike mkuu.
Unaharibu. Nilikwambia acha shobo. Kama unahitaji kushika, wewe unashika hivi.
Sawa mkuu.
Kupitia hii Selina kwa sasa mapenzi naweka kando.
Ndio. Ni muda wa kupambana naye.
Kwa sababu sitaki kucheza na akili yangu.
Ndio.
Mimi akili yangu hata ikilala inafikiria mambo ambayo ni ya mbele. Hivyo basi
Ndio mkuu.
hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akashinda na bahari.
Nguvu zako ni nyingi sana mkuu.
Lete.
Ndio.
Huyu Manyota Narudia tena, huyu Manyota Manyota ni lazima atangulie, wenzao kutangulia.
Manyota. Ni lazima umtangulize kwanza.
Maana huyu mtu ana shobo.
Ndio.
Si anataka kushindana na mimi. Kwamba ajidai amepata mwokozi.
Haya tena.
Huyu Selina huyu naonekana hapa mtaani. Aonekane huko juu, mara aonekane huko chini, mara aonekane kwenye manyumba ya jirani.
Unavyoongea ni kweli jirani yangu. Na huyu anaofanya vitukio vyote hivyo ni Selina. Mimi na jirani yangu Mama Kabo tulienda hadi kwa mzazi wake Selina.
Ndio. Ndio.
Tukamuelezea.
Ndio.
Tulivyomuelezea lakini alitujibu kwamba aliyokufa amekufa, kwa hawezi kushughulika tena na habari hizo. Tukayaacha kama yalivyo jirani yao. Hayo tuyaache yalivyo.
Makubwa.
Sasa Manyota
Ni wakati wa kupambana na wewe.
anakuwa ni marehemu.
Anakwenda kufa. Hawezi kupambana na wewe mkuu.
Sikia?
Ndio.
Mimi naondoka. Mimi naondoka.
Unaondoka.
Nikikuhitaji, nikikuita, naomba uje kwa haraka sana.
Ndio. Ndio. Sawa mkuu. Kazi tunakwenda kuifanya. Hawezi kushindana na sisi.
Wakati wako wa kuishi katika hii dunia umeshamalizika. Kama ilivyo, kila nafsi itaonja mauti. Na kwenda kufanya maziko haya ya kwenda kumpumzisha ubinti niliyekuwa namtumikia kwa kipindi chote ambacho nilikuwa naye.
Mwanangu, nimekukumbuka sana binti yangu. Mimi naamini hamna mama alokamilika kwenye hii dunia usipokuwa na mtoto. Mwanamke gani anaweza kuvumilia hii hali? Japo ni muda mrefu mwanangu umepita, ila bado naendelea kukukumbuka. Bado nakupenda mwanangu, kwa sababu wewe ndio ulikuwa furaha yangu, wewe ndio ulikuwa kila kitu kwangu binti yangu. Nazidi kukuombea na naamini mwanangu, ipo siku tutakutana kwa mara nyingine, tutarudisha furaha yetu tukiwa wote mbinguni. Mwanangu, amini kuwa bado mama yako nakupenda na ninakukumbuka pia. Binti yangu, nakupenda sana mwanangu, nakupenda mama yako.
Afya yake imekuwa dhaifu, hivyo amefariki. Naombeni mnipe nguvu, naombeni mnisaidie katika maziko.
Umeiondoa furaha yangu mwanangu, umenifanya niishi kwa masikitiko mimi binti yangu. Kama kweli kuna kukutana, naamini tutakutana tena, tutaonana tena mwanangu.
Changoma. Changoma. Naomba unipe nguvu na kwenda kupumzisha ubinti. Mizimu upande wa baba na mama. Mizimu upande wa baba na mama. Taje mnisaidie. Kuanzia sasa na kwenda kupumzisha. Hutoonekana tena katika hii dunia yenu ya nyama na hii dunia yangu mimi. Katika ulimwengu wetu sisi umeshakufa. Na kwenda kukupumzisha ukapumzike kwa amani. Sitokuona tena. Pia asante kwa kazi uliyoifanya. Japo umeondoka mapema sana. Ulikuwa hata kazi hujaanza ngumu. Hivyo basi ukapumzike, kwa sababu kwa sasa kuna faida yote kwangu. Kuna faida yote wewe. Nyama yako haiwezi kulika, wala wewe mwenyewe pia huna faida yote kwangu tena. Mizimu ya Changoma. Watu wananipanda kwenye kichwa. Inabidi nitengeneze mmoja baada ya mwingine. Huyu ameshaondoka, anafuata Manyota. Lazima Manyota naye aje aone hii suruba ya hapa. Sasa safari hii mvua zishazidi. Mvua zimekuwa nyingi. Sina pa kulima mimi. Siwezi kutumia nguvu, natumia akili. Huyu ameshaondoka. Na Selina naye pia ataondoka kama huyu. Changoma, nipe nguvu niishinde hii vita. Huyu Selina, hiyo ni historia. Kama huyu alivyokuja na alivyoondoka. Nahitaji Selina pia aweze kuondoka. Bora nikose.
Huu mguu ni wa kwako.
Inshallah.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu sana
Jalla jalalu subhanahu wa ta'ala.
ya hali ya kuwa nimekukuta, kwa sababu tatizo ambayo yanasumbua sana. Sijui kama nisingekukuta ingekuwaje.
No. Karibu sana bana.
Labda tuende kwenye mada, Sheikh Fadhili.
Mashallah.
Najua bwana kuna matatizo ambayo yananiandama sana ndugu yangu pamoja na familia yangu.
Naam.
Na so mimi tu matatizo ambayo yananisumbua pamoja na familia yangu, hadi majirani ambao wametuzunguka, matatizo yamekuwa ni changamoto sana. Fadhili, nafikiri ulisikia kwamba kuna matatizo yalitokea katika upande wa familia yangu mimi. Mdogo wangu Selina alifariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Japo kwamba kipindi kile wakati anafariki nilipata uzuru wako kuwa ulitoka.
No. Sasa
Ulirudi wakati tayari msiba umeshakwisha.
nilipata taarifa.
Kwa hiyo bwana, tangu tulipomzika mdogo wangu Selina, baada ya siku tatu siku nne yakaanza kutoka vioja katika hichi kijiji. Ikaanza kusadiki mtaani kuwa anaonekana, hususan shambani ghafla ametokezea, hususan visimani ghafla ametokezea. Mimi kasi ya sadiki yale maneno nilikuwa nachukulia kawaida tu, lakini siku na hiyo nilikuwa niko barabarani napita, nilikuwa na kijana wangu bwana nani huyu Frenki. Ghafla nikasikia sauti ya mdogo wangu kwa masikio yangu haya mawili ikiniita, kaka, kaka, kaka Manyota. Nikikompele sauti ni ya mdogo wangu Selina. Ndo zinakuja picha sasa hapo kwamba hivi yale maneno ya wanakijiji ambao wanaongea Na mimi kudhibitisha mwenyewe napata matukio kwamba haya yanayoongeleka kijijini yamo. Lakini lawama nyingi na shutuma nyingi za wanakijiji wanakuja kutuambia hilo swala kwamba jamani, kwa nini huyu mtu msimfanyie utaratibu 1 2 3, kama kumwendea kwa mganga muendee kwa mganga, mumfunge kabisa asisumbue.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Ndio nikakaa kamati chini na familia yangu ama na mama yangu, tukasema kwamba hivi tuangalie solution ili hii hali isijirudie, ama hii hali isiwe inasumbua wanakijiji, kwa sababu sio wanakijiji tu, hata mimi mbele nafanyaje inanikosti hiyo hali. Ndio nikaona kwamba nije kwa Mwalimu Fadhili, huenda akatusaidia juu ya hili swala. Kwa bwana ndugu yangu Shehe Fadhili, naomba utusaidie, nimekuja hapa unisaidie, unisomee dua ili mradi kwamba mdogo wangu huyu asionekane tena na wala asisumbue tena walimwengu au wanakijiji wa hapa.
Sawa sawa. Bwana, kwa ajili ya Allah, ama hakika mafanikio yetu ya hapa duniani, kaburini mwetu na maisha ya milele na milele, ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala jala jalalu ameyaweka ndani ya dini kamili, na dini kamili ni kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata maelekezo aliyotufundisha Bwana Mtume mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi dini kamili hii itaingia ndani ya maisha yetu? Inahitajika juhudi na imani. Kwa juhudi hiyo ni kusimama na Mwenyezi Mungu, kuwa na imani. Kwa hiyo kwa hilo ni dogo sana kwa Mwenyezi Mungu. Umezunguka sehemu nyingi sana, umetapeliwa sana, umeshakalishwa makaburini sana, pengine huenda katika usiku kuna baridi, kuna kiza, lakini vyote hivyo kwa ajili ya matatizo imezidi kwa ajili ya huyo ambaye anasumbua katika mtana alishafariki.
Ndugu yangu, nimekuita hapa kuna kitu kinachanganya sana. Jambo gani? Unajua yule Selina amekuwa ni balaa kubwa. Selina, nilikwambia ukae ndani wewe. Aha. Unajisi wewe una nguvu nyingi sana kushinda mimi. Mimi ni mwanaume na wewe ni mwanamke tu. Na hicho kiburi chako hicho ipo siku kitakwisha. Mimi hii mikoba yangu nimelisi kwa babu na mababu. Wewe mzimu je usumbue mimi? Wewe ni mzimu tu. Na wewe ni mweupe tu. Nakumbuka kama niliweza kuwapoteza vijana wangu wale niliwaulia mbali, utakuwa wewe nani? Wewe nani? Nakubembeleza, nakupa thamani, maana nakuhitaji sana na nakupenda sana. Ila kunapoelekea hii vita itaja kukushinda.
Allah kwa ajili ya Mungu kama manabii walivyomuomba. Tukiangalia kisa cha Nabii Yona, alimezwa na samaki, lakini akakaa katika tumbo la samaki Yona siku 3 bila kufa. Lakini dua Mwenyezi Mungu alisikia Nabii Yona akimuomba Mwenyezi Mungu dua, Mwenyezi Mungu akamsikia Nabii Yona, akatapikwa ufukweni Yona, siku 3 Yona bila kufa. Tukiangalia Nabii Musa alayhi salam alipasua bahari ya Sham akapita na wana wa Israeli kuwakomboa utumwani huko kwa bwana mdogo. Mimi simuiti bwana mkubwa, namuita bwana mdogo Firauni. Alijiita Mungu, lakini kwa ukubwa Mwenyezi Mungu akasema huyo ni bwana mdogo tu, wewe mfikishie ujumbe, lakini mwisho wake unakuja. Angalia dua Musa akamwomba Mwenyezi Mungu, ukuta wa bahari huku, bahari huku, katikati wakapita na wana wa Israeli. Firauni akapata habari bwana wameshaondoka. Ah, nimewaruhusu mwenyewe, lakini nimewaruhusu vipi watu wangu? Akaunga
Aha. Sasa hivi una nguvu eh? Eh?
kwenda, Mwenyezi Mungu akaibana bahari kuanzia katikati mbeleni hapa, wakarudishiwa maji yao, wakamezwa na maji Firauni na watu wake wakaangamia. Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu Dua tunapomuomba anasikia. Tukiangalia Nabii Ibrahimu alayhi salam, aliwekwa katika moto, lakini moto ule umeungua na kuungua, yule bwana yupo katikati ndani ya moto haonekani. Moto umewaka na kuwaka, watu wanaangalia moto ni mkali, hapa hakuna hata jivu litakalosalia wala mfupa wala nini. Angalia moto ukateketea kabisa. Nabii Ibrahimu alayhi salam akatoka, hata jivu hata kovu hana, kwa ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Lakini ni nini? Ni dua. Hajaenda kwenye mizimu, hajaenda sijui wapi, amelia na Mwenyezi Mungu akamuondoshea na akatoka katika moto ule bila hata doa wala kovu. Inshallah. Basi tuombe maghfira kwa Mwenyezi Mungu, tupate kumlilia Mwenyezi Mungu ili atukubalie tatizo hili katika mji imekuwa ni kero, Mwenyezi Mungu aliondoe. Astaghfirullah kwa uchache mara 10. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Selina. Selina. Asabu unipe. Inatosha Selina. Hebu angalia. Mtaa mzima shajua mimi ni mchawi. Nakuomba unisamehe Selina. Nakuomba. Naomba unisamehe. Nipo chini ya miguu yako. Mimi nimekoma.
Na leo ndio siku yako ya mwisho
Usiseme hivyo Selina, nakuomba. Nakuomba Selina.
na kutoa duniani.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal ladina an'amta alayhim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Afasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahul mulkul haqqu la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.